Kiatu cha saba kwa Musa ilikuwa ni kushikilia na kutumia udhaifu wa kigugumizi kama sababu ya kushindwa. Kushikilia na kutumia udhaifu wa kigugumizi kama sababu ya kushindwa, na hicho kilikuwa ni kiatu cha saba. Soma pamoja nami kitabu cha Kutoka ule mlango wa 4 mstari wa 10 mpaka wa 11. Kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa 10 mpaka wa 11. Biblia inasema hivi: Musa akamwambia Bwana, ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyefanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kipofu? Si mimi Bwana? Musa alisema, mimi nina kigugumizi, siwezi kwenda kuongea, ulimi wangu ni mzito, mtume mtu mwingine, lakini si mimi. Kwa hiyo hapa nina hoja moja ya msingi: acha visingizio na sababu za wewe kushindwa. Acha visingizio na kutoa sababu ya kwamba mimi siwezi kwa sababu pengine kwa sababu wengine tu wanasema labda mimi ni mweusi. Kama wewe ni mweusi utumie mkorogo. Yaani kuna watu ambao anaweza kafika mahali anajionea kwamba mimi ni fungu la kukosa, yani siwezi. Kuna wengine wanajiona ni kwa sababu labda ni darasa la saba, pengine hauna elimu na unajiuliza kwa sababu sina elimu basi nafikiri mimi niishie hapa. Wengine wanaweza kuendelea lakini si mimi. Hujawahi kukutana na watu wa darasa la saba wenye hela na wenye maisha ya ajabu na walioajiri wenye madigrii? Nani alikuambia ujidharau? Nani alikuambia kwamba wewe huwezi? Nani alikuambia ujione kwamba hauna nafasi? Hebu naomba uweke pale pengine reflection yetu. Unaona? Acha visingizio na sababu za wewe kushindwa. Kwa sababu wewe ni mweusi unataka kutumia mkorogo. Naona yule dada pale ameshachukua masabuni yake, ameshachukua bleaching soap, ameshachukua skinning sijui kitu gani, sijui kitu gani cream, na amejiandaa tayari, anataka kuwa mweupe. Anaamini ya kwamba ni kwa sababu tu ya rangi pengine mtu anaweza akapendwa, akakubalika, akaolewa, akapata kibali kwa sababu ya rangi. Na hii ndio tatizo, unakuta watu wanatumia mkorogo, mwisho hawai weupe, wanakuwa wa madoadoa. That's the problem. Na waona matatizo makubwa. Kwa sababu gani? Unaanza kujiona kwamba una visingizio vya rangi, una visingizio vya ukabila, una visingizio vya ukanda. Mimi mwenzako nimetokea sijui wapi, sijui nimetokea kijiji gani, sijui nimetokea huku, sijui nimetokea Afrika. Kwa hiyo hakuna jambo jema linaweza likatokea kwangu. Wengine nimetokea Nazareti. Sema je, Nazareti laweza kutokea neno jema? Lakini ni lazima ufike mahali uachane na hiyo habari ya kujiona kwamba wewe hauwezi kwa sababu ya vitu fulani fulani kwenye maisha ya kwako. Sina mtu wa kunitia birikani. Alikutana mtu amekaa miaka 38 katika birika la Siloamu. Amekaa pale kwenye hilo birika ambalo walikuwa wanakusanyika jamii ya watu wengi sana na wanakaa hapo. Na kuna mtu ambaye alikuwa amekaa hapo kwa miaka 38. Yesu akaja akamuuliza, wataka kupona? Akasema, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Sina mtu wa kunitia birikani. Halikuwa ni jibu sahihi, kwa sababu Yesu anamuuliza, wataka kupona? Swali lilikuwa ndio, kwamba nataka kupona, ndio maana niko hapa na huu ni mwaka wa 38. Lakini yeye akasema, sina mtu wa kunitia birikani. Kila mara malaika anapotumwa kutibua maji, watu wengine hushuka mbele yangu. Huyo jamaa alikuwa ameshaapiza ukoo mzima. Alikuwa amelaani kwamba wanafamilia wamemwacha pale kwenye kirago cha kulala, amepooza, wamemwacha. Na alikuwa amelaani familia nzima. Lakini Yesu anamuuliza, wataka kupona? Mwisho akaona hii jamaa haielewi, akamwambia, jitwike godoro lako uondoke. Akajitwika godoro akaondoka. Tangu saa hiyo hiyo akapona.
Yesu akaja kukutana naye akamwambia, tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Tumsifu Yesu Kristo. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Wataka kupona? Wataka nikutendee nini? Kwa hiyo mimi nachoweza kusema, tuache sababu na visingizio. Na mimi nasema hili la sababu na visingizio lina watu wengi kweli, kwa sababu mimi sio mtoto wa mchungaji, pengine siwezi kuwa mchungaji. Hata watoto wa walevi wanaweza kuwa wachungaji. Hata watoto wa majangili na majambazi wanaweza kuwa. Oh my God, ungempigia Bwana. Si kwamba lazima utoke kwenye familia takatifu, utoke kwenye the whole family. Yaani umetokea familia takatifu ndio uweze kumtumikia Mungu. Haijalishi umetoka kwenye nyumba ipi. Ibrahim alitoka kwa Tera, baba yake alikuwa mchawi mwabudu sanamu. Full stop. Ndiko alikopatikana Ibrahim. Na mimi nataka nikuambie wewe unaweza. Full time, full stop in the name of Jesus. Unaweza kwenye maisha ya kwako. Washindi wachache wangesema amina. Haleluya.